Eneo la nne na la mwisho ni huduma za afya na maji. Afya na maji. Huwezi ukacheza na afya za Watanzania. Na ukiwanyima Watanzania maji, umeshacheza na afya zao. Zaidi ya asilimia 35 ya magonjwa yanayowasumbua Tanzania ni waterborne diseases, ni magonjwa yanayotokana na maji yasiyo safi na salama. 35% ya magonjwa ya nchi hii. Kwa hiyo ukizungumza sekta ya maji, ukawapa watu maji safi na salama, automatically umesha invest katika health ya wananchi wako. Sasa hatu invest kwenye maji, tunapeleka hela kununua madawa. Tudili na prevention, tusidili na cure. Tudili na prevention. Tuna uwezo wa kuzuia asilimia 35 ya maradhi ya wananchi kwa kuwapa maji safi na salama, once and for all. Lakini sisi tunaongeza fedha tu kwenye kununua madawa, hatuangalii root cause ni nini. Na hatudili kutatua root cause. Sasa sisi tumesema hayo ndio maeneo manne chini ya mwavuli wa utawala bora ndio focus ambao sisi kama Chadema, sisi kama kambi rasmi ya upinzani bungeni, katika ushirika wetu na wakawa wenzetu, tunafikiria haya ndio mambo ya msingi ya kufanywa katika taifa. Kwa hiyo nimalizie ndugu zangu kwa kuambia kwamba kesho waziri wangu atawasilisha, kesho kutwa, budget mbadala. Nitoe highlights kidogo kidogo katika hiyo budget mbadala. Kuna miradi tumesema sisi tungekuwa sisi tusingetekeleza, tungefuta. Na hizo pesa tukapeleka kwenye mambo ambayo yanagusa wananchi walio wengi. Na uchumi unaokua sio uchumi shirikishi, ni kikundi kidogo cha watu wanaofaidi katika uchumi wa taifa hili. Watanzania walio katika maeneo makubwa yanayokuza uchumi kama banking, financial institutions, masuala ya insurance, masuala ya communication, ni watu wachache sana ambao wanamiliki yale mapato. Tunatumia wote communication, lakini tunaomiliki mapato yatokanayo na communication ni wachache sana. Lakini watu sekta ya kilimo inayochangia asilimia 30 ya pato la taifa ya GDP inakuwa kwa asilimia 3.6, hatuwekezi katika kilimo. Kwa sisi tutatoa miradi ambayo tunafikiri haiwasaidii wananchi wa kawaida, tutawekeza kwenye kilimo. Na katika kuwekeza kwenye kilimo tunasema serikali isikimbie ikategemea wananchi tu wa kawaida, ninyi wakulima ambao mko hoi tayari, eti nyinyi ndio mtawekeza katika viwanda vya kilimo. Haiwezekani. Tumepitisha sheria katika bunge leo letu inaitwa sheria ya PPP, Public Private Sector. Sheria hiyo tumepitisha, lakini inatumika mara chache sana. Tunasema ukitegemea wakulima wa korosho kule Mtwara na wakulima wa tumbaku kule Tabora, wakulima wa mawese kule Kigoma, wanaweza eti wakaanza kujenga viwanda vya kukamua mawese vya kushindana na Thailand, ni uongo kama serikali ya kuweka mkono ndani. Tukategemea tuna benki ya wakulima itakopesha wakulima hawa wasiokuwa na collateral waweze kuwa na mtaji wa kutosha kujenga viwanda, ni uongo. Lakini tunasema serikali ingekuwa ni ya UKAWA leo, tungewekeza utaratibu chini ya sheria ya PPP, Private Public Partnership, Public Private Partnership, ambapo serikali ingeweza kuprovide 40% ya mitaji ya kujenga viwanda hivi vya kilimo kwenye agricultural value chain, na sekta binafsi tukategemea Watanzania wachache wachache, wafugaji ama kama ni viwanda vya ngozi, wakaweza kuwekeza mitaji yao. Na sisi mkakati wetu katika bajeti yetu ni kusamehe vitu, kodi zote zinazohusiana na agriculture value chain yote. Kama tunaingiza matrekta bila kulipia ushuru, basi na wanaojenga viwanda vya kwenda kuchakata mahindi ama viwanda vya ngozi, nao waingize mashine na mitambo yao ya kuzalisha na ku add value, ku process products za wananchi, wasilipie ushuru. Utaona serikali inakosa mapato. Lakini tukiweza kujenga viwanda vya agriculture kwenye agriculture value chain angalau kimoja kimoja katika wilaya zote kwa mwaka mmoja, ina maana una create ajira ya watu wasiopungua 300 kwenye kila wilaya. Sasa angalia multiplication effect yake. Watu 300 kwenye wilaya, kwa wilaya 100 tu utakuwa umeajiri watu ngapi? Na tuna wilaya zaidi ya 100. Lakini hatuna mipango ambayo ni tangible. Tunazungumza tu, tunazungumza tu, lakini hatufanyi hili jambo. Serikali ina uwezo kabisa kabisa. Pesa tunayopeleka kwenye Stiegler's Gorge ikiletwa kwenye kilimo, ikawekezwa kwenye agro processing, Kwenye kilimo, uvuvi, kwa mwaka tu hiyo milioni 700 hiyo ni fedha ya ajabu, tungebadilisha nchi na maisha ya watu yangebadilika. Lakini tunakwenda kuwekeza kwenye maeneo ambayo Watanzania wa kawaida hawaoni kabisa benefit. Yaani benefit inapaka ikazunguke ije irudi kwao. Utakuwa tena sio utawala wa awamu hii, leo ni utawala wa awamu ya 5 ama ya 6 huko mbele ya safari. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo nilikuwa nasema kwamba tutayafanya haya. Na tuna uwezo wa kuyafanya kama tungekuwa tuna mamlaka ya kidola. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sitaki sana kuchambua sana bajeti yetu ya kesho, itatolewa rasmi bungeni. Ila nilikuwa nataka kutoa kama muongozo fulani mjue msimamo wetu, msingi wetu unatuelekeza wapi. Na tunaamini kwamba kuna mapato mengi sana ya serikali yanapotea. Hii nitatoa mifano michache. Mapato yanazungumzwa wanashindwa kukusanya, sio kwamba hakuna mapato. Mapato mengi yanaishia katika masuala ya kifisadi. Mji wa Tunduma, mji mdogo sana kama Tunduma, miaka yote ulikuwa chini ya CCM. Wakati mji wa Tunduma ukiwa chini ya mamlaka ya Chama cha Mapinduzi, kwa mwaka mmoja makusanyo ya halmashauri ya mji wa Tunduma walikuwa nakusanya shilingi kati ya milioni 300 mpaka 400 kwa mwaka mzima. Chadema tumeingia pale pap mwaka 2010 kuongoza halmashauri ya Tunduma. Kwa mwaka mmoja tulinyanyua mapato kutoka milioni 300 kwenda 400 kufikisha milioni ngapi, Mheshimiwa Silinde? Bilioni 3. Hakuna miujiza iliyofanyika. Ni discipline tu ya ukusanyaji fedha. Kwa sababu hizi fedha zote kwa zinapigwa na watu katika system. Nenda Kinondoni anapohudumu Halima. Halmashauri ya Kinondoni ilikuwa chini ya CCM kwa miaka yote. Pesa waliokusanya kwa mwaka maximum ilikuwa shilingi ngapi, Mheshimiwa Halima?
45, 40, 40 mpaka 45.
Milioni 40 mpaka 45. Baada ya kuja UKAWA mmefanya ngapi?
65.
Bilioni 65. Hebu imagine mabadiliko makubwa kama hayo kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Ukienda jiji la Mbeya ndio hivyo hivyo, jiji la Arusha ndio hivyo hivyo. Pesa tumedabu, tumetriple. Kwa hiyo pesa ziko nyingi tu. Lakini wenzetu walikoweka wao ngome, hiyo pesa haionekani. Serikali inasema haina fedha za kupeleka kwa wakulima. Lakini hiyo nasema kuna pesa nyingi sana inapigwa juu kwa juu. Kwa ndugu waandishi wa habari, mimi ni shukuru kwa kunisikiliza. Kama nilivyosema, mambo mengine ninayaacha ili tusimalize kila kitu, bajeti yenyewe haijatolewa. Sasa ile bajeti sawa sawa iliyosheheni Jumatatu. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna swali lolote pengine katika hatua ya sasa nilijibu. Kama hakuna swali.